Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu, na kualika tena katika kipindi kingine ukipendacho, kipindi cha malezi, malezi ya thamani, malezi ya watoto wetu, malezi bora. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, asante kutupatia kipindi hiki tena ambapo tunahitaji kujifunza miguuni pako Bwana. Asante kwa ajili ya mada hii ya wajibu wa baba. Baba kama kichwa cha familia, baba kama muhimili wa nyumba zetu, ana wajibu wa kufanya katika swala zima la malezi. Hivyo Yesu, katika mada hii nakualika usituache, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, katika jina lako Yesu, amina. Mpendwa mtazamaji wangu, ungana nami katika mada pendwa, mada ya malezi. Malezi kama wajibu mkuu ambao tumepewa sisi kama wazazi kuwalea watoto wetu ili wafae kwa kizazi hiki na kwa ajili ya umilele. Leo tutaangazia macho yetu katika swala zima la wajibu wa baba. Inawezekana malezi ikaonekana, wanasema Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Sasa anawezaje kukufurahisha baba ikiwa hauna cha kufanya kabisa katika malezi? Kuna wajibu mkubwa ambao Bwana ameruhusu uweze kuwa nao kama kichwa cha familia. Hongera kwa kuwa kichwa cha familia, lakini kila cheo kinaandamana na majukumu. Kwa hiyo cheo kama baba akikai peke yake kinaandamana na majukumu. Waefeso 6 mstari wa 4, Biblia inasema, enyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Waefeso 6 mstari wa 4. Kumbe kuna uwezekano wa wazazi kukosea mahali fulani au kina baba hawa wa duniani kukosea mahali fulani, na hivyo ikatafsiriwa kama wamewachokoza watoto wao. Unawezaje kuwachokoza watoto wako na hadi wakakata tamaa, ewe baba? Unapokosa mtazamo mpana katika swala zima la malezi na unachukulia kila kitu ni kawaida, na kwa sababu ni baba, majukumu ulionao umebeba ni mengi na ni makubwa, basi wajibu huu mkubwa unakufanya unasema, hata hivyo wako na mama yao. Akionekana kuna kitu anasumbua sumbua, nenda kwa mama yako, nenda kamwambie dada, fanya hiki. Kwa hiyo wakati mwingi unaachia tu jambo linaenda, kwa sababu unajua kuna mtu mwingine wa pili ambaye ni mvumilivu, anaweza akakaa na yule mtoto kwa uzuri. Kwa hiyo nakutia moyo kama baba au kama kichwa cha familia, kuna wajibu mkubwa ambao unaandamana na jukumu kubwa ulilopewa la kuwa kiongozi wa familia. Wajibu huu mkubwa ni malezi. Baba ni kama balozi. Baba ni balozi wa Mungu hapa duniani. Wewe unamwakilisha Mungu kwa kubeba sifa ya tabia, na ndio maana tunaomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Kwa hivyo tunapokuwa tunasali sala ya Bwana, tunasema Baba yetu uliye juu mbinguni. Neno linalotumika pale Baba linatumika kumaddress au kumuongelea Mungu wa mbinguni, lakini kuna mtu hapa duniani ambaye naye anabeba jina hilo hilo. Kumbe una mamlaka fulani kubwa uliopewa na Mungu ambayo ukifanya kwa umakini wa hali ya juu utatengeneza kizazi na familia iliyo bora. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu asiyeonekana na anaweza kuonekana kupitia kwa kina baba zetu wa dunia hii ambao wamefanya wajibu wao ule mkubwa. Baba zetu ni mabalozi wa Mungu katika familia zetu, na kila mtu anayeitwa baba hapa duniani ni balozi wa Mungu hapa duniani kupitia kwa kina baba wema, kwa kina baba walio makini, kwa kina baba waliofanya wajibu wao kwa hali ya umakini, watoto wao wanaweza kuwa na picha chanya ya Mungu wa mbinguni na utendaji wake, maana wameuona na kudhihirishiwa kupitia kwa picha za wazazi wao au baba zao wanaoishi nao hapa duniani. Kwa hiyo baba, wewe ni balozi wa Mungu hapa duniani na unafanya kazi na wajibu mkubwa sana kuhakikisha unatoa tafsiri sahihi ya upendo wa dhati wa Mungu wa mbinguni, msamaha wa dhati, wajibu wa kutosha, umiliki na utawala katika familia yako ile. Wewe ni kichwa, na ndiyo maana Mungu amekupa wajibu mkubwa. Lakini baba kama mlezi, je, ana wajibu gani anaofanya pale nyumbani? Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ni nani sasa analea hapa? Je, ni mama peke yake? Au ni baba peke yake? Au ni wanajamii? Au ni walimu katika ile shule ya bweni uliompeleka mtoto wako? Au ni nani anaweza akakulelea mtoto wako? Kumbe baba na wewe ni kichwa cha familia, na hivyo malezi yanaanza na baba, na ndio maana baada ya mtoto kuwa mwema, baraka zinaanza na wewe. Wewe ndiye ambaye unapokea baraka, maana ndiye muhimili wa ile familia na nguzo imara ambayo inatengeneza familia kulingana na maelekezo ya kibingu. Kwa hiyo baba kama mlezi, ukaribu wako pamoja na watoto au ukaribu wako pamoja na watoto wako wa jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume, ni muhimu sana kwa maendeleo ya mtoto huyo kijamii na kihisia pia.
Na watoto wa kiume wanamhitaji baba yao, wanahitaji ukaribu wa baba yake kwa hali ya juu sana watoto hawa. Na ili weza kuweza kuprove au kutambua wanaume wao, yani kuprove manhood kwa Kiingereza inasema, ili kuhakikisha maumbile yao na kujiamini, wanahitaji ukaribu wa baba. Na hivyo baba anayetambua wajibu mkubwa kama mlezi yupo pale ili kumthibitishia mtoto wake wa kiume yeye ni nani. Na ndio maana unaona vile vitoto vidogo vya kiume vikivalishwa nguo, kanavaa mkanda, kanavaa tai shingoni, kama ni suti kamevaa siku hiyo, kanasema nimependeza kama baba. Na unamuona anatembea kama baba, anajiachia kama baba, kama sifa ya mamlaka. Kwa hiyo unapokuwa kama baba katika familia, kuna mtu fulani anakuangalia kama kielelezo chake. Kuna mtu anajifunza unavyotembea. Kila mtu anajifunza kwa kusikia ile sauti ya mamlaka. Anajifunza kutoka kwako anapokutazama, kwa sababu anahakiki maumbile yake kwa kukuona wewe ni baba na ni mtu wa aina gani. Lakini baba kama kiungo katika mtoto wa kike kuweza kutafsiri hisia zake sahihi. Yaani watoto wa kike nao wanamhitaji, nao wanahitaji mguso au ukaribu wa baba. Na mguso huu unasaidia wao kujitambua, kujithamini na kuboresha mahusiano yao baina ya jinsia tofauti. Yaani baba aliyefanya wajibu wake mzuri kwa mtoto wake wa kike pale nyumbani, akakaa baba katika mkao wa kuwa baba, mtoto wake wa kike anapata tafsiri sahihi kwa watu wa jinsia ya tofauti. Na ndio maana utasikia watoto ambao wamelelewa katika mazingira yasiyofaa, utasema mimi niolewe kweli? Hapana. Kwa hiyo aliona au alipitia uzoefu fulani wa maisha ambao akiuona tu anasema mimi tena, na mimi pia, na mimi nikateseke kama mama vile? Hapana. Kwa hiyo anapata tafsiri sahihi, anajitambua, anajithamini kupitia tafsiri sahihi aliyokutana nayo nyumbani kupitia baba yake wa duniani ambaye amemtolea tafsiri sahihi. Lakini anawezaje kujithamini na kujitambua? Yaani mtoto aliyependwa wa kike na baba yake vizuri atakuwa na mtazamo chanya juu ya watu wa jinsia ya kiume hata katika siku za usoni. Atajua wanaume ni watu wema na ni waaminifu na wanatenda mema katika kiwango hiki. Hata atakapopata na mwenzi wake wa maisha, uwezekano wa kutengeneza ndoa iliyo nzuri ni mkubwa zaidi ukilinganisha na huyu ambaye amekuwa akisikia au akiona mazingira hasi yanayohusiana na watu wa jinsia ya kiume. Na hivyo mara nyingi huwa mimi nasema tu kwamba ukikuta ndoa imesimama vizuri, mwanamke ana mchango mkubwa sana kukubali yote, kukubali kushuka, kukubali kutii. Lakini huyu mwanamke anaweza akayafanya hayo yote ikiwa tu amelelewa katika mazingira ambayo alipata tafsiri sahihi ya watu wa jinsia ya kiume waliokuwa wanaishi naye pale nyumbani. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye ameambiwa na baba yake ninakupenda kwa sauti ile ya nzito ya besi, na akasikia baba anamwambia binti yangu ninakupenda. Hata akiambiwa na mume wake ninakupenda, anaamini, maana hata baba alikuwa ananiambia mimi ninastahili kupendwa. Lakini kama hakupendwa, hakutangaziwa upendo, hata atakapokuja kuanza mahusiano na watu wa jinsia tofauti ya kiume, utamuona inachukua muda kuamini kwamba anapendwa, maana watu wa jinsia ya kiume hajazoea kusikia wanasema wanampenda, isipokuwa wanasikia tu kufokewa, anafikiria tu kunyanyaswa, anafikiria tu kuwaona wamekunja uso na zile ndevu zao usoni, anawaona tu wanatisha, wanaogopa. Lakini mtoto huyu aliyekumbatiwa na baba yake akamwambia, mwanangu, wao, karibu, habari za shule, anajisikia vizuri, ameegemea kifuani kwa baba yake, mtu wa kiume chanya ambaye hana madhara. Kwa hiyo inamtengenezea mtazamo kihisia uliochanya kiasi kwamba anaweza hata akajidhibiti katika maisha yake ya usichana wake, maana kuna mahali anapata malezi ya jinsia tofauti katika mtazamo chanya, na inampa uwezekano wa kuridhika, asitafute. Unajua kuna wakati masikio yanawasha, yanatamani kusikia vitu fulani vizuri, maneno fulani matamu kutoka jinsia tofauti. Katika umri wa unapofika wa kupevuka, huyu binti ambaye baba yake alifanya wajibu huu mzuri au anafanya wajibu huo mzuri, hata masikio yakiwasha, anajua hata baba huwa ananiambia. Sio mara yangu ya kwanza kusikia mtu ananiambia ananipenda. Lakini kama hajaambiwa, hajaguswa na baba, hajakumbatiwa na baba, yupo tu hivyo hivyo. Siku akikutana na Mr. X nyuma ya nyumba gizani, akamwambia ninakupenda kwa mara ya kwanza, akamgusa kwa mara ya kwanza, anachanganyikiwa. Kwa hiyo watoto wengine wameshindwa kujidhibiti katika maisha yao ya usichana kwa sababu tu baba alishindwa kufanya wajibu wake mzuri. Angalizo ni kwamba ikiwa mtoto wa kike atalelewa katika mazingira ambayo hakukuwa na baba, halafu mama yake akawa na mahusiano na wanaume zaidi ya mmoja kwa nyakati tofauti tofauti, hawezi kupata fundisho la upendo wa kweli, huruma, kujali na hata kuthamini swala zima la uaminifu katika maisha yake. Kwa hiyo anaona wanaume ni watu tu wa kudanganywa, ni watu tu wa kudanganywa danganywa, akija anamwambia oh, naomba hiki, hiki na hiki hakipo, lakini sio ukweli. Kwa hiyo anakuwa katika mazingira ya ujanja ujanja ule, anajua ni watu wa kutoa, ni watu wa kutoa tu. Kwa hiyo hawaoni kwamba ni sehemu ya familia, lakini anawaona kama masponsa vile, wamekuja kusponsa matatizo au kutoa huduma fulani tu, kama ni maburudoza fulani hivyo wanatengeneza barabara, kisha wao wanakaa pembeni, hawaruhusiwi hata kutembelea. Ndivyo ambavyo mtoto anaondoka na tafsiri kama hiyo. Lakini baba na mama walio makini wakitoa tafsiri sahihi kwa watoto wao hao wa kike na wa kiume, malezi yanakwenda vizuri. Leta tumaini kwa watoto wako rafiki. Wewe baba unayenisikiliza, wathamini watoto wako. Wakolosai 3:21 na Waefeso 6:4 nasema, enyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Panga wasaa maalum wa kuwasikiliza watoto wako. Usiishie tu kusikiliza, lakini tenda pia kukidhi mahitaji yao ya maisha ya kila siku. Leta tumaini kwa watoto wako. Unajua, utafiti unasema kwamba uliofanyika katika nchi ya Marekani miaka ya hivi karibuni kwamba kuna mchango mkubwa sana wa baba katika vitendo viovu vinavyofanywa na watoto wa kiume na wa kike, na vitendo hivi vinachangia watoto kuwekwa katika vituo mbalimbali kama magereza ya watoto au vituo vya kulea watoto yatima ambao wametoroka makwao. Kwa hiyo ukaribu wa baba au umakini katika malezi ya watoto kutoka katika upande wa kiume una mchango mkubwa kuleta katika watoto katika mkao huu. Naomba nisome tu utafiti kidogo katika kitabu kimoja kinaandikwa kinaitwa Men Against Domestic Violence. Yaani ni kitabu ambacho kimeandikwa kionyesha wanaume jinsi ambavyo wanaweza kuhusika katika magomvi na kutokuelewana katika familia. Wanasema 63% ya vijana wanaojinyonga wanatoka katika familia zisizokuwa na baba. Katika kitabu hiki mtafiti huyu aliweza kuchukua watoto wote katika vituo hivi, magereza ya watoto na vituo vingine vya kulea watoto waliotoroka na kuondoka nyumbani, na kisha akawafanyia interview, akawafanyia usaili na kuwauliza uwezekano wa wao kuwa na wazazi wa kiume nyumbani ukoje. Na huyo mtafiti huyu akagundua kwamba kuna 63% ya vijana wanaojinyonga wanaotoka katika familia zisizokuwa na baba. Lakini kuna 70% ya vijana wahalifu walio katika taasisi mbalimbali ambao alifanyia utafiti aligundua majumbani kwao hakuna baba. Lakini 71% ya vijana wanaoacha shule katika ngazi ya sekondari wanatoka familia ambazo sauti ya kike ya mama fulani, nenda shule, yani jamani mimi huyu mtoto. Basi. Kwa hiyo mamlaka ya baba haioni, hofu ya baba mwenye nguvu fulani hivi aliye makini hayupo, kwa hiyo mtoto anaishia kuchagua aina ya maisha anayoiamua. Lakini 75% ya vijana wagonjwa kutokana na matumizi ya dawa ya kulevya waliofanyiwa utafiti walikuwa hawana baba nyumbani. 80% ya vijana walio na kesi za ubakaji walitoka katika familia ambazo hakuna baba. 85% ya vijana wote walio magerezani ilikuwa wanasema wametoka katika familia zisizokuwa na baba. 90% ya watoto watoro na watoto wa mitaani waliofanyiwa utafiti inaonekana wanatoka katika familia zisizokuwa na baba. Sasa hapa kuna shida moja. Mtazamaji wangu, unaweza ukahisi ni kwamba baba hayupo, labda kafa, ni yatima labda kwa upande fulani, au baba huyu mama akapata ujauzito bila kuwa katika ndoa, labda katika mahusiano yake ya mapenzi ambayo sio rasmi, basi akajikuta amemzaa yule mtoto. La hasha. Kutokuwepo na baba nyumbani hakumaanishi kwamba hayupo kimwili, anaweza akawepo lakini asifanye wajibu wake. Umeona? Kwa hiyo kutokuwepo na baba hakumaanishi kukosekana kwake tu, bali baba anaweza kuwepo kimwili lakini kuwepo kiakili hayupo pamoja na wanaye. Na mwandishi huyu anayeitwa Charles Ballard anasema kwamba ukosefu wa baba maishani ambao nimeweza kuupa jina Ubama. Ubama huu ni ukosefu wa baba maishani unaweza kudhihirishwa au kutambulishwa kwa kuwepo na vurugu, tabia zisizofaa, kutokujaliana, kutokujiamini, ubinafsi, kutothaminiana miongoni mwa watoto ambao unasababisha haya yote hadi watoto hawa waende katika vituo hivi ambavyo nimekwisha kuvitaja. Kwa hiyo Charles Ballard ambaye ni mwandishi na mtafiti katika kitabu hiki ambacho kinaitwa Men Against Domestic Violence anazidi kusisitiza tu kwamba uwepo wa baba una mchango mkubwa. Anaweza akawepo kimwili lakini kiakili hayupo, matokeo yake Ni hayo ambayo nimekwisha kuyataja. Watoto wanaingia katika tabia zisizofaa, hawana wapendani wao kwa wao, wanajikuta wanakuwa na vurugu, wanakuwa ni wakorofi na wanapelekea kuweza kuchukuliwa na kupelekwa katika vituo mbalimbali. Lakini Mama White anasema hili katika kile kitabu cha Gospel Workers ukurasa wa 123. Anasema Ukristo utamfanya mwanaume kuwa muungwana. Yesu alikuwa mwenye heshima na adabu hata mbele ya watesi wake. Wafuasi wake wa kweli watadhihirisha roho hiyo hiyo. Ikiwa baba ni mfuasi wa kweli wa Kristo, atadhihirisha tabia ya uungwana kwa familia yake, atadhihirisha tabia ya uungwana kwa watoto wake, atadhihirisha tabia ya uungwana kwa mke wake, kwa sababu tu yeye ni mfuasi wa Yesu. Kwa hiyo wafuasi wote wa Kristo, tabia zao za uungwana zitadhihirishwa kupitia matendo na malezi stahiki ambayo wanayatoa kwa watoto wao. Sasa rafiki unayenisikiliza, tambua kwamba unaweza ukawepo nyumbani lakini ukatafsiriwa kwamba haupo. Lakini ewe baba, nakutia moyo, pigana vita katika malezi kwa kutumia silaha za Kikristo. Funga na kuomba kwa ajili ya mtoto wako. Mithali 17 mstari wa 21 inakutia moyo. Lakini fanya wajibu wako kwa mke wako. Linda, jali, toa huduma zinazostahili. Watoto wako pale nyumbani wanajua ni nani ambaye ni suluhisho ya matatizo yao. Wanajua ni nani ambaye ananunua nguo zao kila siku, ni nani anajali daftari imekwisha, ni nani, ni nani, ni nani. Matokeo yake katika siku za usoni, huwa nawatia moyo wa baba ninaoongea nao katika semina na mikutano mbalimbali ninayokutana nao kwamba rafiki, unapomsikia mke wako anapigiwa simu na mtoto wako yule anayefanya kazi Singida, anayefanya kazi Mbeya, anayefanya kazi Dar es Salaam, anapigiwa simu na mama, anasema naomba niongee na mama. Wanaongea dakika 20, wewe ulisalimia tu shikamoo baba, maraba. Yule mama aliinvest, alijenga, aliwekeza kwa yule mtoto. Ndio maana wana story nyingi na mama yake, hawe wa kiume au hawe wa kike. Wewe sana sana, mama, mzee yupo, yupo, mpe simu. Unapewa, shikamoo baba, maraba. Unaendeleaje? Nzuri. Za huko? Nzuri. Basi, hana story na wewe. Lakini ukimpa simu mama yake utasikia wanaongea, hata ulizia wajukuu, mkwe ya jambo, nani ya jambo, jamani nilivyoondoka kule kipindi kile ulikuwa umeanza shughuli fulani, imekaaje? Mtoto anaongea, mtoto naye anamuuliza mama, hivi wale majirani wakina fulani nilionana fulani juzi Kariakoo aliniambia jambo, huko vipi? Huyu mama aliwekeza, alitengeneza urafiki kwa huyu mtoto, ndio maana anaongea naye muda mrefu. Wewe hauna stori naye, maana tangu utotoni ukuwa na stori naye, hujawekeza na uwezi ukavuna pale ambapo hukupanda. Kwa hiyo ninakutia moyo baba ambaye bado na watoto wadogo, wekeza kwa wao watoto. Siku ukiugua kule uzeeni, mgongo umegoma, utapelekwa Muhimbili na utalelewa vizuri kule Muhimbili. Lakini huyu mama huwa anaenda kumlea yule mkwe kule mjini, anakaa miezi mitatu minne, akirudi amenenepa, anakuacha wewe kijijini, unapigika na shida kule, kwa sababu aliwekeza. Wewe hata uitwi wakati mwingine unaugua mpaka unaponea huko huko. Sasa unatumiwa hela za kujitibia huko huko uliko. Kwa sababu gani? Yaani anajua tu hata baba akija hapa sasa itakuwaje sasa baba. Hamna story na huyu mtoto. Kwa hiyo ninakutia moyo rafiki unayenisikiliza kwamba wekeza kwa huyu mtoto, linda maisha yake, jali, toa huduma, muimarishe, tengeneza urafiki ambao mtoto atahitaji muwe na maongezi. Hata kama huna story na huyu mtoto, muite tu wakati mwingine umsikilize tu, akusimulie. Sasa hivi shuleni kwenu hiki huwa kinafanyikaje? Akusimulie, mwache ajieleze. Wengine sasa ni waoga, hata siku hiyo atashangaa, leo nimeitwa na baba mpaka ana story na mimi mzee dingi. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo nakutia moyo unayenisikiliza kwamba wekeza ili maisha ya usoni uweze kuvuna upendo kutoka kwa wao watoto, kwa sababu ulivipiga vita vizuri vya malezi na ukailinda imani miongoni mwa hao watoto, na hatimaye utafurahia uwepo wako au uwepo wao katika maisha ya usoni. Fanya wajibu wako kwa mke wako na watoto kama nilivyokwisha kusema. Unajua, ukiwalinda watoto wako dhidi ya watu wabaya, ukawaandalia mazingira salama ya kulala, ukawekeza katika elimu yao, ukawekeza katika maendeleo ya kila siku, ukatimiza mahitaji yao, ukawahudumia vizuri, na wao wana akili timamu, wanaona, wanasema tuna baba wa maana, tuna baba wa thamani, tuna baba ambaye anatenda mambo makuu. Lakini wapatie chakula kilicho na uwiano mzuri ili waweze kukua vizuri kiakili. Zawadi kubwa ambayo baba unaweza ukaitoa kwa watoto wako ni kumpenda mama yao. Naomba nirudie tena.
Zawadi kubwa unayeweza kuitoa kwa watoto wako ni kumpenda mama yao. Huyu mama ni mtu wa kwanza katika maisha yao. Ametoka tumboni akalia ng'ang'aa, mtu wa kwanza kumshika, joto la kwanza kulisikia katika maisha yake alipopata akili ni mama. Anamnyonyesha, anaongea naye, anampatia chakula, anatatua kesi kule mtaani, anafanya kila kitu. Alafu huyu mama anagundua kuna mtu fulani katika nyumba ambaye nimetambulishwa ni baba. Sasa naye anaonekana anamuoneaonea huyu rafiki yangu wa karibu. Lazima wale watoto watakuwa na mtazamo hasi kwako. Kwa hiyo jitahidi, kumbuka pale ndani wewe ndiye mgeni. Tafsiri ya kujua unahusikaje katika kumleta duniani wakati hujamnyonyesha ni ngumu sana kwa mtoto mdogo kuelewa. Unaielewa wewe mtu mzima ambaye unajua ulishirikije katika kumleta duniani. Lakini yeye huyu mtoto mdogo hajui, ameambiwa tu wewe ni baba. Iwezekana usipokuwa makini anakuhusianisha na jirani wa nyumba jirani, anakufananisha na baba mkubwa au baba mdogo aliyetambulishwa pale nyumbani, anakuhusianisha na mjomba mnayeishi naye pale nyumbani. Hajui mshiko, hajui mashiko hasa ya wewe pale ndani. Ikiwa tu hujatengeneza mazingira na tafsiri sahihi kwake, afahamu baba ni nani hapa na amebeba majukumu gani na mimi ninawezaje kuhusiana naye katika mtazamo unaofaa. Jambo la mwisho, linda heshima yako rafiki. Wewe ni baba, kula vyakula bora pamoja na watoto wako. Tena ule mapema ili mwili ujengwe vizuri, watoto wafahamu ratiba ya familia ni kula mapema na kulala mapema, na wewe uwe kielelezo cha kwanza. Baba anayechukulia hili swala kiurahisi, akala vitu vya ajabu ajabu, afya yake ikawa ni mbovu, basi watoto nao watalelewa wakiwa katika vielelezo kama hivyo. Wewe ni muhimili na ni kichwa cha familia, kuwa kielelezo katika kula vyakula bora vinavyoujenga mwili wako na kuulinda vizuri dhidi ya magonjwa, ambavyo ni salama kwa afya yako na ni salama kwa watoto wako pia, ili waweze kuwa na mfano ulio sahihi. Lakini usile hadharani baba bila sababu. Unakula hadharani, unakula lambalamba, pipi. Unajua baba ni sifa ya tabia eh? Unakuta na ndevu zako unakula mahindi mpaka lile vumbi la mahindi limetapakaa kwenye ndevu, watoto wanakuona, sijui ndio barabarani, sijui ni hadharani, ni wapi unatafuna. Unajua haipendezi. Unajidhalilisha na kupunguza heshima. Baba unapenda muhindi wa kuchoma, ununue kama utaununua au utamletea mama akuchomee nyumbani, ufunge vizuri, kaa nyumbani, kula vizuri. Au kama ni ndani ya gari lako, funga vioo vizuri, weka AC, kula. Ukimaliza kusanya yale mauchafu tupa nje. Na unajisafisha vizuri, unajitazama kwenye kioo, unakuwa safi. Lakini unatokwa na macho, unatafuna muhindi, unakula mua hadharani. Kwa kweli baba ni sifa ya tabia. Kuna mtu fulani anajifunza kwako, anapoteza ile heshima ya baba kwa sababu ya matendo ambayo unayafanya. Lakini jambo jingine, usilie mbele ya mke na watoto. Unadhihirisha kwamba wewe umeshindwa. Yaani piga tu picha kwamba unamuona Mheshimiwa Rais ameweka mikono kichwani, alafu analia anasema jamani, korona imezidi, mimi sasa nimeshindwa. Jamani, hii Tanzania sitabidi tuhame nchi. Lakini baba kama sifa ya tabia, baba kama kielelezo, hata kama hali ni ngumu kiasi gani, pambana, waambie wanafamilia inawezekana, msiwe na wasiwasi, hilo swala nitatatua. Lakini uko mbele za watoto na mke na watoto nasema jamani, kwa kweli swala hata mimi nimeshindwa, yaani mama fulani, na unachukua hengashifu mfukoni unafuta machozi. Baba aliye kielelezo, baba aliye muhimili wa familia atapambana na atawaambia watu hilo swala niachieni, nitalifanyia kazi. Nenda mahali fulani, tafuta mawazo kwa wanaume wenzako, kagugo, tafuta akili. Ukija una suluhisho. Hapo ndipo watoto na mama wanasema kweli tuna kichwa hapa ndani. Hasa kichwa kinalia, kimehuzunishwa kinalia, jirani sijui kavunja ukuta wako unalia. Unaonyesha jinsi ambavyo madaraka na mamlaka imekushinda, na hivyo unawatangazia wanafamilia wote ambao wangekutegemea wewe kwamba jamani, hata mimi nimeshindwa. Usilie. Lakini jambo jingine baba, la mwisho, usikae kwenye magenge pamoja na rafiki za mke wako na kupiga soga. Unadhalilisha ile hali yako ya ubaba, ile manhood yako unaicompromise, yaani inakuwa nyepesi. Wamama waachie mambo yao, utasutwa wewe siku moja mbele za watoto. Mama akisutwa anajua anavyoyamaliza kule. Sasa baba fulani naye anatajwa kwenye msuto kwamba naye alikuwepo, naye aliona. Baba fulani haipendezi. Linda dignity yako, kuwa na msimamo, waache wanawake na mambo yao, Akisutwa huko yakimkuta, wewe uje utatue. Lakini mambo ya kike kike yale yanayoweza kukudhalilisha, kaa nayo mbali, ili watoto na mke waone kuna kielelezo hapa, kuna sifa ya tabia ambayo inahitaji kuangaliwa na kutiliwa umakini. Baba, kuwa kielelezo katika kazi za mikono, kuwa kielelezo katika mambo ya kiroho. Ujue vitu. Ukiulizwa swali na mke na mtoto ulielewi, unaambia nenda kamuulize mama yenu. Umeshakasimu madaraka, watoto wanashindwa kukuamini. Yani baba bwana, baba hata ajui. Kwa hiyo unakuwa umejifanya kuwa mwepesi. Umeulizwa swali na mtoto, ni la kisiasa, ni la kijamii, ni la kiroho. Omba muda kwamba mwanangu sasa hivi nimechoka, nipe muda kidogo, ngoja nilifuatilie, nitakujibu baadaye, nitakujibu wakati fulani. Ukishamwahidi hivyo mtoto anajenga imani, baba atanijibu, babangu, yani babangu akosei, babangu atanijibu. Nenda kagugo, tafuta kitabu, soma. Unakuja unajibu kwa watoto na mama naye unamwona anatikisa kichwa. Umeshawini, umemuwini mama, umewawini na watoto. Matokeo yake unaendelea kuwa baba ambaye ni kielelezo, baba ambaye ni muhimili, baba ambaye ni kila mmoja akimuona anasema ukombozi umekuja, suluhisho limekuja, muhimili wa familia na kichwa cha familia kimekuja, na mambo yote yanakuwa na tumaini katika familia yako. Bwana akubariki. Inawezekana. Piga vita vya kiroho, piga vita vya imani, imani uilinde, watu wakakuone wewe kama kielelezo au balozi wa Mungu hapa duniani, kwa kuwa ni baba ambaye unafanya majukumu yako, na Bwana atakubariki sana. Tuombe. Asante Mungu wetu, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa kutupatia kina baba katika uso wa dunia hii. Bwana wabariki. Wana mambo mengi ya kufanya, wana mazito, shughuli za kazi zao za kila siku, malezi ya familia sio kazi rahisi. Bwana watie moyo na kuwabariki katika mambo yote. Ni katika jina lako Yesu naomba na kushukuru.